Kwa nini magari ya shule yana rangi ya njano? Magari ya shule yenye rangi ya njano ni picha maarufu na inayotambulika duniani kote. Rangi hii ya kipekee imekuwa ikitumiwa kwa miongo kadhaa na kuna sababu nyingi muhimu za kiusalama na kihistoria ambazo zimesababisha rangi hii kuchaguliwa. Katika makala hii, tutachunguza sababu zinazofanya magari ya shule kuwa na rangi ya njano na umuhimu wake kwa usalama wa watoto. Historia ya magari ya shule ya njano. Mwanzo wa matumizi ya rangi ya njano kwenye magari ya shule unatokana na utafiti uliofanywa miaka ya 1930 na mwaka 1940 nchini Marekani. Wakati huo ajali nyingi za barabarani zilikuwa zikiripotiwa kwa magari ya shule. Wataalamu wa usalama waliamua kufanya utafiti ili kubaini rangi bora itakayoweza kuboresha uonekano wa magari haya na kupunguza ajali. Mwaka 1939 kwenye mkutano wa kitaifa uliofanyika Peabody College, ambacho sasa ni sehemu ya chuo kikuu cha Vanderbilt huko Nashville, Tennessee, utafiti ulioongozwa na Dr. Frank W. Searle ulithibitisha kwamba rangi ya njano ilikuwa rahisi zaidi kuonekana. Matokeo ya utafiti yalionyesha kuwa magari yenye rangi ya njano yanayoitwa rasmi National School Bus Gloss Yellow yalikuwa bora kwa usalama wa barabarani. Sababu za uchaguzi wa rangi ya njano. Sababu ya kwanza, uonekano bora. Rangi ya njano ni moja ya rangi zinazoonekana kwa urahisi hata katika mwanga hafifu au hali mbaya ya hewa. Inavutia macho kwa haraka, hivyo kufanya magari haya kuonekana kwa urahisi na madereva wengine barabarani. Tafiti zimeonyesha kuwa rangi ya njano inaonekano bora zaidi kuliko rangi nyingi, hasa wakati wa mapambazuko na machweo. Sababu ya pili ni utambuzi wa haraka. Rangi ya njano imesaidia kujenga utambulisho wa haraka wa magari ya shule. Watu wengi wanapoyaona barabarani, wanajua mara moja kwamba ni magari ya shule na wanaweza kuchukua tahadhari zinazofaa. Hii pia inawasaidia watoto kuitambua gari ya shule kwa urahisi na kuepuka kupanda magari yasiyo salama. Sababu ya tatu ni usalama wa watoto. Moja ya sababu kuu ya kutumia rangi ya njano ni kuhakikisha usalama wa watoto. Magari ya shule yenye rangi ya njano yanatambulika kwa urahisi kwa madereva wengine, hivyo kupunguza ajali za barabarani. Rangi hii pia husaidia walimu na wazazi kuhakikisha watoto wanapanda magari sahihi ya shule na si magari yasiyo salama. Sababu ya nne ni uboreshaji wa sheria na kanuni. Katika nchi nyingi kuna sheria na kanuni zinazotaka magari ya shule kuwa na rangi ya njano. Hii ni kuhakikisha kuwa magari haya yanafuata viwango vya usalama vya kitaifa na kimataifa. Kwa mfano, nchini Marekani, sheria ya shule za taifa, yaani National School Transportation Specification and Procedures, inataka magari ya shule yawe na rangi ya njano na alama maalum za usalama. Faida za magari ya shule ya njano. Faida ya kwanza, kuongeza uangalifu wa madereva. Magari ya shule yenye rangi ya njano yanasaidia madereva wengine kuwa makini zaidi wanapokaribia maeneo ya shule. Hii ni muhimu kwa kupunguza kasi na kuhakikisha usalama wa watoto wanaovuka barabara. Faida ya pili ni kukuza utamaduni wa usalama. Rangi ya njano inahamasisha utamaduni wa usalama katika jamii. Watu wanapoyaona magari haya, wanakumbushwa umuhimu wa kuwa waangalifu barabarani, hasa wanapokaribia maeneo ya shule. Faida ya tatu ni kuweka mifumo ya tahadhari. Magari ya shule yenye rangi ya njano mara nyingi huwekwa mifumo ya tahadhari kama vile taa za rangi ya machungwa zinazowaka na kuashiria kuwa watoto wanavuka barabara. Hii inasaidia kuongeza usalama wa watoto na kupunguza ajali. Changamoto na mitazamo tofauti. Wakati rangi ya njano imekubalika kwa kiasi kikubwa duniani kote, kuna changamoto na mitazamo tofauti kuhusu matumizi yake. Moja ni gharama.
Kutengeneza na kudumisha rangi ya njano kwenye magari ya shule kunaweza kuwa na gharama kubwa, hasa kwa nchi zinazoendelea. Mbili ni mitazamo ya kitamaduni. Katika baadhi ya tamaduni, rangi ya njano inaweza kuwa na maana tofauti na inaweza kuathiri jinsi ilivyokubalika. Tatu ni ushawishi wa teknolojia. Kutokana na maendeleo ya teknolojia, nchi nyingine zinaweza kutumia teknolojia za kisasa za kuashiria usalama kama vile usalama wa kuakisi mwanga badala ya kutengeneza rangi pekee. Kutumia rangi ya njano kwenye magari ya shule ni hatua muhimu inayolenga kuhakikisha usalama wa watoto na kuongeza uangalifu wa madereva barabarani. Ingawa kuna changamoto na mitazamo tofauti kuhusu matumizi yake, ukweli unabaki kuwa rangi hii imechangia kwa kiasi kikubwa kupunguza ajali za barabarani na kuongeza usalama wa watoto. Ni muhimu kwa serikali na jamii kuendelea kushirikiana katika kuboresha usalama wa watoto wanaposafiri kwenda na kutoka shuleni. Haya ni machache miongoni mwa yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa ni kwa mara ya kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa za video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Asante kwa kutazama FMB TV.